Siku ya kuabudu ya Wakristo, siku ya kuabudu kwa Waislamu. Katika Biblia imeandikwa katika kile kitabu cha Kutoka 20 mstari ule wa 8, anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hivyo tunaona siku ya kuabudu katika Biblia imeandikwa kwamba ni siku ya Sabato. Lakini siku ya Sabato ni ipi? Kuna kielelezo kingine ambacho Bwana Yesu ambaye tutamtazama kama Nabii Isa katika Qur'ani ameandikwa kwamba naye alifanya vile vile katika kile kitabu cha Luka 4 mstari wa 16. Nasoma, anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Naam, kuna aya nyingi sana ambazo zinazungumza habari ya siku hii ya Sabato katika kitabu cha Biblia. Aya ni nyingi, ni nyingi, lakini kwa sababu ya muda tumesoma aya hizi, lakini bado ziko aya zingine. Tuangalie katika upande wa Qur'ani, siku ambayo Mungu ameitakasa ni siku gani, na siku ambayo imeandikwa katika vitabu ni siku gani ambayo ni maalumu kwa ajili ya ibada kwa wale ndugu zetu Waislamu. Basi tuanze katika kile kitabu cha Qur'ani. Hii ni Qur'ani, nitasoma katika ile sura ya pili, sura Bakara, katika ile aya ya 65. Qur'ani inasema hivi katika ile aya ya 65 inasema hivi: na kwa hiyo anasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Sabato, yani Jumamosi. Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Kwa hiyo kuna watu ambao waliiasi amri ya kuiheshimu Sabato, yani Jumamosi, halafu Mungu akawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Lakini ipo aya nyingine nitasoma katika kile hiyo Qur'ani, katika kile kitabu cha Surati Nisa. Surati Nisa ni Qur'ani sura ya 4. Nitasoma, nitaanza mstari ule wa 47. 47 natoa maelekezo haya, anasema enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyolaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi, na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanya. Kwa hiyo watu walioharibu utukufu wa Jumamosi, utukufu wa Sabato, Mungu anasema kwamba aliwalaani. Ni wakina nani ambao wameharibu utukufu wa Sabato, utukufu wa Jumamosi? Ni kina nani? Wewe mwenyewe ndio unalo hilo jibu. Lakini nisome pia katika ile aya ya kitabu hiki hiki Surati Nisa, Qur'ani sura ya 4 mstari ule wa 154, anasema na tukanyanyua mlima juu yao hao Mayahudi kwa kufanya agano nao la kufuata Taurati, na tuliwaambia liingieni lango la nchi ya Shamu hali ya kuinama kama mnarukuu, wakapinga. Na pia tukawaambia msiruke mipaka kwa kuvunja taadhima ya Jumamosi, na tukachukua kwao ahadi iliyo madhubuti kwa mambo haya na mengineyo, wala wasitimize. Kwa hivyo Mungu tangu zamani katika vitabu vya Musa, katika vitabu vya Injili tumesoma Taurati, tumesoma Injili ikizungumzia habari ya siku ya Sabato. Kwa hivyo siku ya Sabato kwa Wakristo, siku ya kuabudu kwa Wakristo inatakiwa ni siku ya Sabato. Pia kwa Waislamu tumeona kama ilivyoandikwa katika Qur'ani, inatakiwa waabudu siku ya Sabato. Sasa wametoa wapi hizi aya zingine zinazosema habari ya wao wanaabudu siku ya Ijumaa? Wametoa wapi hizi aya? Kuna aya moja tu katika Qur'ani inayozungumza habari ya siku ya Ijumaa. Kuna aya moja, lakini katika Biblia inatuambia hata tutakapokwenda mbinguni, Biblia inasema hata tutakapokwenda mbinguni ya kwamba tutakuwa tukiabudu katika siku gani. Basi tuone katika kile kitabu cha Isaya 66 mstari wa 22. Anasema hivi, anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Kwa hivyo tunaona hapa kwamba hata katika mbingu mpya na katika nchi mpya ambazo Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atazifanya, basi Sabato hata Sabato wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zake. Kwa wale ambao wana siku nyingine tofauti na Sabato, sijui itakuwaje. Vitabu vyote tumelinganisha vinatuambia siku halisi ya kuabudu ni siku ya Sabato. Kwa habari ya siku ya Ijumaa ambayo Waislamu wanaifanya kama siku ya kuabudu kama ilivyoandikwa Sabato, wameifanya Ijumaa kuwa Sabato, lakini kuna aya moja peke yake inayozungumza habari ya Ijumaa, lakini haizungumzi kuifanya Ijumaa kuwa na utakatifu. Anasema katika ile sura ya 62 ya Qur'ani mstari ule wa 9, anasema enyi mlioamini, kukiaziniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnayajua, hivi basi fanyeni. Kwa hivyo anasema kukiaziniwa sala siku ya Ijumaa, acheni biashara, nendeni upesi kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unakuwa katika siku ya Ijumaa unakuwa uko tu katika biashara zako, lakini ukisikia adhana inalia au inapigwa kwa ajili ya sala, inatakiwa uache biashara zako uende kwanza kwenye sala. Anamalizia aya, katika aya ya 10 anasema na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu. Kwa hivyo ikishaisha tu hiyo sala, tawanyikeni, tokeni muende mkaendelee na majukumu mengine, lakini sio Sabato. Sabato unaambiwa siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala kitu chochote ulichonacho nyumbani hutakiwi kukihusisha na kazi yoyote. Kwa hiyo sala ya Ijumaa ni sala kama sala tu ya siku zingine zingine ambazo kila siku kwa Muislamu inatakiwa uabudu au muombe Mwenyezi Mungu mara tano, yani kuswali mara tano kunatakiwa. Kwa hiyo swala ya Ijumaa imetajwa tu kama swala za siku zingine, sio kama swala ya utakatifu wa Sabato ambapo katika siku hiyo hatutakiwi kufanya biashara yoyote wala kufanya jambo jingine lolote lile isipokuwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Asalamu alaykum, Bwana asifiwe.